Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena bwana, tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, Diamond amezidi kila siku kutupa matukio mbalimbali ambayo yanabaki yakishangaza watu mitandaoni. By the way, tunafahamu kwamba msanii huyu bwana ndo msanii nguri hapa East Africa, ni msanii nguri Africa, ni msanii nguri hapa Bongoland, au sio?
Yeah.
Na anafanya vizuri. So kila siku waga anajitahidi bwana, kutokana na utaratibu wa management yake ni kwamba huyu nani Babu Tale. Babu Tale anasema kwamba msanii kama msanii lazima uwe na strategic za kisanii.
Yeah. Yeah, kweli.
Unajua zile msanii kama msanii lazima ujue kuvaa, msanii kama msanii lazima ujue kuimba, msanii kama msanii lazima ujue kujibrandi mwenyewe. Lakini vile vile msanii kama msanii lazima ufanye vitu ambavyo kila siku watakuzungumzia watu.
Watu wasichoke kukuongelea wewe.
Yeah, watu wasichoke kukuzungumzia wewe. So ni utaratibu wa management ya Diamond.
Yeah, kabisa.
Unaona eh?
Yeah, of course, ijapokuwa ni Diamond tuseme yani yeye mwenyewe kwanza anapenda sana.
Anapenda.
Anapenda kila siku watu wamuongelee.
Kweli.
Unajua tukiangalia juzi kafanya event, jana ndo katajwa na Billboard ikawa ni story mtandaoni, umeona? Ya watu zikavuma sasa mtandaoni. Sasa Mondi katajwa akafanya hivi na hivi, amekuwa msanii wa kuigwa, kwamba wasanii wengi watumie njia anayotumia Diamond, unaona? Wengi walishauriwa vile, umeona? Sasa Mondi bana huwa haishi matukio.
Aishi matukio.
Haishi matukio, naye mwenyewe anapenda kila siku aongelewe.
Kweli.
Yeah, of course, anapenda sana.
Sasa leo hii bwana ameweza tena kutusanua na habari nyingine. Baada ya hizo habari zote kutapakaa mitandaoni, ni kwamba Diamond amekuja na habari nyingine ambayo ni mpya kabisa na unaisikia hapa kwa mara yako ya kwanza kabisa. Sisi kama Together Online kazi yetu tulishakwambia ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni.
Yeah,
Diamond kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kututonya kwa taarifa ambayo kwanza hizi ni rekodi mbalimbali ambazo waga zinawekwa na watafiti wa mambo au listi za wasanii au mambo tofauti tofauti tu. Unaweza kukuta wana michezo au waigizaji, wanariadha na wengine wengi kadha wa kadha.
yeah.
So Diamond bwana ameweza kuchukua hii taarifa na kutusanua sisi kama mashabiki kwamba kuna habari njema ambayo imeweza kutoka kwa watafiti wa mambo. By the way, ya mambo ya burudani, burudani duniani, au sio?
Wanaofuatilia mambo ya burudani duniani. Yeah, kweli.
Ni kwamba kuna nyimbo 100 ambazo zimetolewa kwamba ndizo zinazosikilizwa sana kila siku. Yaani si nyimbo ambazo zinasikilizwa leo, inaitwa hii ni daily, manake zinasikilizwa kila siku, kila itwao leo unakuta hizi nyimbo zinasikilizwa.
Inaitwa daily basis. Zinasikilizwa.
So nyimbo 100 na 1 mpaka 5 ni nyimbo ambazo zinatoka chini ya uongozi wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Kama sio yeye basi utamkuta ni kijana wake, na kama sio kijana wake basi utamkuta mtu ambaye kashapita mikononi mwake, au sio?
Yeah, of course.
Ya, kwa sababu Diamond Platnumz paka pale alipo ana watu wengi sana ambao wameshapita mikononi mwake, wengine bado anao na nini na vitu kama vile.
Anapenda mkono wake. Nakwambia lazima tu kwa namna yoyote mtaniongelea.
Yeah.
Usiponiongelea mimi, utaongelea familia yangu, labda mamangu, dada zangu, au utaongelea wasanii wangu, utaongelea wapenzi wangu. Kwa lazima au wanangu, yani lazima uniongelee mimi ni maji, usiponinywa utanioga.
Sasa Diamond hapa ameanza kwanza kwa kuorodhesha nyimbo 5 bora ambazo zimesikilizwa.
Amejisifu sana.
Namba 5 ni Gere ambayo amefanya yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Mrembo huyu bwana sasa hivi anateseka sana eh.
Ah, sio sana, ateseki, yupo fresh.
Anateseka bwana, anateseka.
Mimi naona yuko fresh.
Naona mapenzi na nili misada hizi anataka kuzidisha sana kumwabudu jamaa.
Mondi, eh? Of course, anajishusha sana wakati yeye ni mwanamke mzuri, kuna watu wanalia wanatamani waje wampate.
Anamwabudu sana eh. Anajishusha sana.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo bana yeye apige kazi tu, apambane.
Apige kazi.
Mimi najua atatoboa, ameshatoboa, sio kama atatoboa, ashatoboa.
Yeah. Mpaka sasa hivi Gere na zaidi ya milioni 10 na kitu.
Yeah.
Gere ambao amefanya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch kipindi hapo katika mahusiano.
Okay.
Namba 4 ni Rayvanny Vanny Boy. Huyu ni kijana wake.
Yeah, kijana wake.
Ngoma inaitwa Te Amo.
Te Amo.
Wimbo fulani hivi ambao kuna kastyle mle
Uko poa sana. Madada wanaopenda sana wimbo wa Te Amo.
ya sana sana.
Wengi wanaopenda sana. Te Amo ni ngoma nzuri sana ise.
Ya, na wimbo namba 3 ni Inama kutoka kwake Diamond Platnumz.
Akiwa na Fally Ipupa.
Akiwa na Fally Ipupa. Yaani Inama kwanza ni wimbo ambao Diamond umemfikisha mbali sana.
Yeah, kweli. Mbali sana sana kwa sababu
Umemfikisha mbali sana. Hadi sasa hivi ina takriban views wengi sana.
na kama milioni 60.
Milioni 60 eh?
Yeah.
Unaona sasa. Namba 2 ni Jeje.
Kutoka kwake pia Diamond Platnumz. Maanake hizi ni tano bora jamani. Namba 5 tumesema ni Gere Diamond. Namba 4 ni Rayvanny ambaye yuko chini ya Diamond. Namba 3 ni Inama ambayo ni ya Diamond pamoja na Fally Ipupa. Namba 2 ni Jeje kutoka kwake Diamond na sasa hivi anafanya vizuri.
Sana.
Namba 1 ni Yope Remix ambayo ina zaidi ya milioni 90 na ndo inaongoza.
Ya milioni 90. Yaani katika video ambayo isha kufanya Diamond zote toka ameanza mziki, wimbo ambao una views wengi kwa muda mfupi ni ambao sio wake, lakini ila tunasema ameshirikishwa ni wa hii Yope Remix.
Ameshirikishwa. Yope Remix ambayo amefanya yeye pamoja na Innoss'B.
Ya akiwa Innoss'B.
Na ukiangalia ni kwamba East Africa yote hii, East Africa yote hii, Diamond account yake ndo ina video yenye views wengi kuliko akaunti zote ambazo wanazijua kutoka kwa wasanii wote toka muziki umeanza hapa East Africa.
Ya YouTube wengi wote toka mziki umeanza, watu wameanza kuimba East Africa, toka Kenya, Uganda, Tanzania, yani wale wazee wote walikuwa wanaimba, japokuwa tunasema zamani YouTube ilikuwa gazipo vitu kama vile, lakini naamini wasingefikia hiyo point aliyofikia Diamond.
Rwanda.
Ila
Labda amna kipindi kile ambapo wasanii wale wa zamani wanavuma, wakina Professor J, wakina Professor J, wakina Kasuku sijui bendi, akina wewe zile kwa ni balaa zile.
wale wakina najipuliza kwa Kasuku, zile wasingetembea. Unajua zile nyimbo zilikuwa zile, unajua kipindi kirefu tunachukua na sawa na population ya watu ilikuwa ni ndogo sana. Watu walikuwa ni wachache dunia, kwa Afrika Mashariki hapa walikuwa ni wachache. Umeona, ukija ukiangalia kwa sababu ile nyimbo unaweza kuambiwa ni miaka ya mtambua mara 88, mara mwaka 90.
Unajua
Vijana sasa hivi ndio wanafuatia mambo ya muziki hii ya sasa hivi, kizazi kipya hiki wanaita kizazi kipya hiki za kina Diamond.
hata zamani watu walikuwa wanafuatilia muziki.
Ndio maana kuna wazee ukipiga wimbo wa Diamond wanasema mnashabikia nini? Mbona hakuna hata maana yoyote? Walikuwepo watu wanaimba nyimbo rangi ya chungwa, eh?
Sasa manake hao hapo hivi wazee ambao wanakuambia hivyo sasa, ingekuwepo YouTube manake angekuwa mbali sana.
Yeah, kwa sababu hata population inasaidia bana, na kwa sababu tusilaumu sana kwa sababu ya teknolojia ilikuwa haipo kipindi hicho,
Yaani right, kama kipindi kile ungekuwepo utandawazi, mimi na imani kabisa wale wazee wangefika mbali sana kuliko hata Mondi. Sema tu ndo hivyo, wenyewe walikuwa wanapambana kivyao, lakini mziki bado ulikuwa unatapakaa.
lakini tuseme
Yaani walikuwa wanapambana kivyao, hamna digital platforms, hamna nini, hamna nini, lakini mambo ilikuwa ni bendi tu, unaenda ukapiga mziki live.
kuna mambo ya bendi nini. Ya kweli. Ya kweli.
Unatoka hapo unaenda mpaka sehemu fulani unakuta hamna hata gari, hamna hata nini, mnaenda kwa miguu. Mnafika kule mnapiga show.
Kwa
Mnapiga show mnarudi.
tunasema kwa kizazi hiki sasa cha wasanii wapya, wakina Jua Kali, wakina Jua Kali na wa zamani sana, wasanii ambao ni hao wapya wapya tu, na hao ukiweka nao wa nyuma wakina Professor J, kwa sababu Professor J yupo ana YouTube channel ya nani, account yake.
Kila Rayvanny, Harmonize.
Yeye Mondi ndo anaongoza kwa views wengi kwa wasanii wote.
Kwa wasanii wote hao.
Ya
Na ameweza kututonya hilo bwana, sisi tukaona okay, sio mbaya endapo tukimsogezea mwanafamilia Together apate kusanuka kuhusiana na msanii wetu pendwa ambaye anatikisa hapa barani Afrika.
East Africa.
Hapa barani Afrika.
Barani Afrika ameshikiliwa na Burna Boy.
Yaani hapa barani Afrika Mondi ni kitu kingine. Burna Boy mwenyewe anapata mawazo.
Wanamuongelea tu. Anawaza, lakini Burna Boy
Anawaza. Yaani Burna Boy ni mkubwa, lakini inapofikia point akamfikiria Diamond na hisi aga anaacha kwanza kula kwanza, anaenda kwanza kunywa dawa za maumivu, afa anaingia studio.
hapana, yule jamaa ni mkubwa bana, Burna Boy. Unajua Burna Boy ukiangalia wasanii ambao wamefanya nao ngoma ni wakubwa ambao Diamond kwanza hajafikiria kwanza kufanya nao kazi.
Yaani kufanya na wasanii wakubwa sio ukubwa.
Ndio ukubwa. Yaani hicho ni kipimo cha ukubwa kwa sababu
Hamna, yani kufanya sawa, lakini yani unaweza tu ukawa wewe ni mkubwa na watu wengi wanakujua japokuwa haujafanya.
labda wanamuongelea Diamond katika sekta gani?
Yani Diamond ni mkubwa kwa sababu hata hizo nchi ambazo wanasema Burna Boy ni mkubwa wanamkubali Diamond.
Ya wanamkubali, lakini sasa tukichukulia issue
Sasa hapo ndio ujue sasa kwamba kumbe hizo nchi ambazo kuna hawa wasanii wakubwa ambao sisi tunaona ni wakubwa, bado msanii wetu anamkubali. Kwa hiyo sisi kwa nini tusimkubali?
tunamkubali.
Ukiangalia namba tofauti tofauti, subscribers anamzidi, sijui nini anamzidi.
Lakini Burna Boy ni mkubwa bana. Kwa sababu Burna Boy ukiangalia kwa mfano tukichukulia kwamba ile rekodi ya tarehe 1 mwaka mwezi wa 5 tarehe mwezi wa 5 2019 na mpaka tarehe 1 mwezi wa 5 2020, views yalikuwa na milioni 430, alafu hapa na 291.
Ni mkubwa kwa nini kufanya na wasanii wakubwa?
Maana kuona hapo ni interval kubwa sana kamzidi.
Kitu kimoja tu, views basi.
Ndo ukubwa subscribers, kwa sababu ushai kutoa kwamba subscriber kule Nigeria na kwetu, hata kama huyu hapa anatembea sana, lakini kuna gap fulani ambayo anamzidi kwa sababu ya Subscribers wa Nigeria hela yao inakuwa kubwa sana kuliko
Subscribers.